E bana, baada ya ukimya mrefu sana kutoka kwa Harmonize wa Konde Music Worldwide, watu wakawa wanajiuliza vipi, mbona Harmonize hasemi kitu kuhusiana na CountryWizzy? Basi Harmonize akaamua kuingia kwenye Instagram page yake, Harmonize akamwaga Country Boy na kumtakia kila laheri kwenye safari yake. Harmonize amesema, "Thank you for presenting Big Gang 2 years. Love you brother and I wish you all the best. Go make me proud." Akaweka kimoji kile cha kwamba yani tupambane tu hustle. Always got your back going shine rasta. Akaweka kimoji cha kopa yani cha upendo. Akasema @CountryWizzy, akamtagi kinamna hiyo hapo TZ. Bana wino kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Harmonize ameamua kuonyesha kwamba kila kitu humu duniani ni swala la muda tu. So Harmonize kaamua yeye kumsend out na amefanya hivyo kiroho safi kabisa. Hajaonyesha kumkunjia wala kufanya kitu chochote. Lakini najua kuna wengi wanajiuliza vipi na tetesi ya Killy pamoja na Cheed, huku Harmonize akiwa ameingia kwenye Instagram page yake kwenye story baada ya hiyo posti ya kumwaga CountryWizzy, akashare pia na posti inaonyesha kwamba kesho saa 4 kamili asubuhi itadondoka video ya hashtag ni wewe aliyofanya audio yake Killy pamoja na Harmonize. Watu wakaanza kuuliza kwani vipi sasa kama anaondoka kwenye lebo mbona anaachia video? Watu wakaanza kujiuliza maswali kama hayo. Tukumbuke tu kwamba kwa wakati mwingine kwenye maisha kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviachie kwa namna moja ama nyingine. Ikiwa kwanza kabisa ni kama hivyo ambavyo mkataba wa CountryWizzy na Harmonize wao ndo wanajua walisainije. Na kama kutakuwa kuna utofauti wote tutasikia kutoka kwa Country Boy. Unaona eh? Ingawa watu walianza kuchafua wakawa wanasema kwamba oh, Country Boy alifanya collab na Diamond Platnumz, alipofika Konde Gang wakamwambia ifute. Yaani na vitu vingine kama hivyo kwamba Harmonize akawa anambania hiyo collab na Diamond. Those are just story, lakini moral of story na ukweli kabisa tutaujua kadri ambavyo siku zinazidi kusogea, tutajua kipi ni kipi, ukweli kati ya huo aliozungumza Harmonize na huo aliozungumza CountryWizzy pamoja na meneja wake na mwanasheria wake na management ya Konde Music Worldwide na yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na hizo stories zingine ambazo zinaibuka Instagram, Facebook, Twitter, unaona eh? So tutajua tuje ni mitandao ya kijamii kama ilivyo, rumors always huwa zipo. Kwa hiyo na as long as amekuwa msanii tena akawa ni star ambaye ameingia kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, na kama tunavyojua watu wengi wanataki kwa namna moja ama nyingine, lakini cha muhimu niwakumbushe tu TZ, si tunachotakiwa tukiingia kwenye mitandao ya kijamii kama IG, yani Instagram, Facebook, Twitter, what we need ni kusupport wasanii and otherwise tunatakiwa sisi tuangalie tu, tuwaache wao wapambane kwa level zao. Harmonize kwa mara ya kwanza amefunguka na amemuishi all the best. Hii imekuwa ni tofauti kutoka kwa bosi wake, yeye aliweza kumfanyia Harmonize kama kumkunjia na kumwachia baraka kwamba aende akafanye vitu vya kitofauti, lakini yeye kwa CountryWizzy kuweza kuondoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide ameweza kumtakia baraka, hajamng'ang'ania, hii ikionyesha ya kwamba walisaini mkataba ambao ulikuwa na makubaliano kama hivyo ambavyo ilielezewa kwenye moja kati ya information ambazo tuliweza kuzipata za karibu kabisa kutoka Konde Gang kwamba amemaliza mkataba wake siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza 2022 toka alipojiunga tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. I think 19 if not mistaken ku 20. So tutarajie mengi. Labda tusubiri tuone itakuwaje kwa Cheed na Killy. Je, Ibra na Angela, tusubiri tuone mengi kwa sababu yajayo yanafurahisha. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, turn on notification ili uzidi kuhabarika na sisi. Bye bye.